Hivi huyu jamaa anatutafuta nini lakini? Takuja kung'oa mtu meno mimi.
Shida nini mzee?
Kuna jamaa mmoja kila siku yani nakutana naye ananieleza habari za kijinga kabisa yani.
Habari gani sasa?
Huyu mtu sio mzuri kwetu kabisa. Anafuatilia maisha yetu na inavyoonekana sasa kila hatua tunazopita yeye huwa anafuatilia.
Huyo ni nani sasa?
Kuna jamaa mmoja hata simjui. Kila ninapotoka tu, kila siku nikitoka tu hapa nje lazima nikutane naye. Halafu mambo anayoniuliza sasa ni stori za Mwasiti tu.
Atakuwa nani huyo? Au askari?
Askari wapi huyo, mbea tu asiyejielewa hapa mtaani mwanangu.
Halafu unatakiwa kuwa makini na kila mtu. Halafu huyo usimlazie damu. Unatakiwa kumjua zaidi.
Karibu Lugodisha. Heshima yako.
Asante. Ubarikiwe.
Karibu. Naweza kukusaidia?
Usisubutu kutoa msaada wa aina yoyote kwa mtu yoyote atakaye kuja kuzungumzia habari za Mwasiti.
Nalijua hilo. Siwezi kufanya hivyo.
Ni hilo tu.
Oh. Asante kwa ujio wako.
Inawezekana vipi napigwa kizembe namna hii? Hawa watoto ni wakina nani na wanatokea wapi? Au ndio mwisho wa uchawi ni aibu inataka kutimia? Hapana, lazima nifanye namna. Karibu. Mbona bila taarifa?
Unataka taarifa ya nini? Umefanya mambo gani?
Sijafanya chochote kibaya. Kwani vipi?
Ulikuja kwangu kutaka msaada kumpoteza Mwasiti. Inakuwaje anaonekana mitaani na mbaya zaidi amekuja mpaka kwangu?
Amekuja mpaka kwako? Amesemaje?
Aliomba nimrudishie kimvuli chake.
Kwa hiyo hapo tunafanya nini?
Wewe ndio unatakiwa kujua unafanya nini na sio kuniuliza mimi.
Ngoja niangalie namna.
Usiseme uangalie namna. Inatakiwa ufanye haraka. Oho.
Kulikoni?
Abdalla na Frank walikuja pia kuomba msaada, wanataka nimpoteze Mwasiti. Wanajua lolote kama nahusika kwa hili?
Hapana. Hakuna anayejua ila ni mimi na wewe.
Kuwa makini.
Kuna watoto huwa wananitokea na ndio kiziwizi kikubwa. Wanapiga hao.
Rahma na Miriam ni watoto wa Lugodisha.
Lugodisha? Lugodisha ni nani?
Ipo siku utamjua, siku ukiyakanyaga. Kwa sasa tuishie hapo.
Rafiki yako Mwasiti amerudi.
Amerudi vipi ikiwa ameshakufa?
Habari ndiyo hiyo, amerudi tena mzima wa afya. Nasikia walikuwa wamemchukua msukule wachawi, wamemshindwa wakaamua kumwachia. Kwa hiyo yuko mtaani tu anazurura.
Bado siamini.
Lile deni lake lile, kama ulikuwa unajua umeponemu, mwenzangu umelamba galasi. Jiandae kulipa deni la watu.
Kwa hiyo mnanizunguka eti? Ha? Mnanifanya mpumbavu, sina akili eti?
Kivipi tena?
Abdalla, ulienda wapi na mwenzako Frank? Nazungumza na nyinyi au naongea Kichina? Hamnielewi?
Tuambie tu, mambo ni mengi, hata sielewi unazungumzia nini.
Mlienda kwa mganga mkitaka kumpoteza Mwasiti.
Ndio tulienda, lakini hatujaongea chochote.
Hata kama mganga ana uwezo wa kuona nini kilifanyika na akijua wahusika ni nyinyi, mnategemea sura zenu mtaziweka wapi? Na lazima ataniona na mimi. Haya, kwa hili mnaona limekaa vipi?
Kweli hapa tukutumia akili. Sema mambo ni mengi, afu muda ni mchache na kuchanganyikiwa pia.
Nisisikie tena mmeenda kwa mganga wa aina yoyote. Nikisikia nitamwacha Mwasiti mpambana naye mwenyewe.
Sawa.
Karibu.
Asante. Ujio wangu sio wa muhimu sana, ila naweza nikasema wa muhimu.
Eleweka sasa, mara muhimu mara sio muhimu, nichague lipi sasa?
Abdalla, mara yako ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni lini?
Sio muda mrefu, kwani kuna nini?
Hivi unajua kuwa Abdalla anahusika kwa kifo cha Mwasiti?
Kivipi?
Hivi tunavyoongea wamepanga kwenda kumvamia Mwanjiwa ili wachukue chupa ambayo inasemekana ina kivuli cha Mwasiti.
Abdalla huyu huyu.
Ndiyo, sina la ziada, naomba nikuache.
Oa, oa, oa. Njoo. Njoo basi. Inakuwaje mjuba? Mlijiona makontawa, mkanipa kazi alafu mkanikimbia, uongo?
Ah, kaka. Sisi tena tulikukimbia. Ikiwa wewe ndio ulitukimbiza.
Niliwakimbia kivipi sasa? Kule nilienda yakatokea mauzauza, hata mimi sielewi. Kumbe mlikuwa mnajua kabisa kuna mauzauza, ila mkaamua mnichomeshe. Sasa fanya maelekezo mimi nitembee.
Maelekezo gani tena?
Kwani mlinipa kazi gani?
Lakini kukamilisha.
Oh, usiniletee pigo za kike kike man. Nitakuchafua hapa hapa.
Ulisema shilingi ngapi kweli?
Wewe leta zote ulizonazo man. Wewe vipi?
Basi kaka, yameisha.
Kulikoni, kuna nini?
Unajua nilimpa kazi ya kuchimba karo pale nyumbani pale.
Toka lini ukafanya kazi na wahuni kama hawa?
Shenzi sana huyu.
Sawa. Nasikia umeagiza watu kwenda kwa Mwanjiwa kuiba chupa. Wewe umejuaje kama Mwanjiwa ana chupa yenye kivuli cha Mwasiti?
Chupa? Chupa gani? Mbona mimi sielewi? Hiyo chupa ina nini?
Unajifanya uelewi? Sawa. Inasemekana wewe kibaka ndio uliokuwa umempa hiyo kazi. Ndio alikuwa amejaa pesa yake. Sasa basi, najua kila kitu. Kwa wewe unahusika na kifo cha Mwasiti.
Ah, dada. Umefikia huko tena? Oya. Tayari tushambuka.
Kivipi?
Anajua kila kitu.
Kila kitu kuhusu nini?
Sijui ni nani kamwambia. Kama tumetuma kibaka aende akachukue chupa kwa Mwanjiwa.
We. Ishakuwa so hii kaka. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Sasa sikiliza. Asikuumize akili sana. Unajua mimi kila siku huwa na mawazo mapya.
Nina wazo.
Una wazo gani?
Unahisi hapo ulipokuwa unazungumza, unahisi ni sahihi?
Wapi?
Kwani umetoka wapi?
Ah,
Sikiliza, sirudie tena kuzungumza ujinga kama huo. Hao ni watu wabaya.
wewe umejuaje? Maana sikukuona wakati tunazungumza.
Samahani mama, jana nimesikia maneno yanaumiza sana, pia amenigusa sana.
Nakusikiliza.
Unajua mimi na wewe tumeishi muda mrefu sana, na pia wewe ni mama yangu. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikakukosea adabu kiasi hicho.
Endelea. Nakusikiliza.
Unajua yule aliyeniambia alichoambiwa ni uongo mtupu, hamna ukweli ndani yake. Mimi nadhani wanataka kutugombanisha tu. Ah, basi mama, ni hivyo tu, mimi naomba nikuache. Hii chupa ndio ilikuwa inatusumbua mara kwa mara, tunakosa hadi usingizi kisa chupa.
Sasa hii chupa ya Gilo ya kazi gani sasa? Au kuna nini ndani yake?
Alikuwa anasema kuna kivuli cha Mwasiti.
Kivuli anakiweka vipi kwenye chupa sasa?
Hebu fungua tuone.
Kulikoni unalia?
Chupa imetoweka, sijui nani ameichukua humu ndani.
Imetoweka?
Ndiyo, nimeingia ndani sioni nilipokuwa nimeiweka.
Ilikuwaje kwani?
Nakumbuka alikuja Abdalla kunisalimia.
Oh, sawa, nitajua cha kufanya.
Mwanangu.
Nyi watoto vipi? Mmepotea njia?
Kati ya sisi na wewe nani amepotea njia? Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Kwa nini hujihurumii?
Mnaelewa kitu gani nyie watoto? Nendeni mkanyonye. Haya, potea. Ina maana hamuelewi au?
Nataka nikupe kazi.
Mnaweza kunipa kazi nyie watoto? Kakojeni mkalale.
Tulikuwa tunakuomba lakini wewe unaonekana ni jeuri. Utaenda bila kupenda.
Kumbe mnataka kunitania eti?
Unakubali kazi yetu au la?
Aya, nawasikiliza.
Vizuri.
Ni aje sister?
Salama za kwako?
Unyama ni mwingi.
Nakusikiliza.
Kuna mchongo nilipewa na Abdalla kuja kuiba chupa hapa kwako. Inasemekana kulikuwa na kivuli cha Mwasiti.
Ehe, hiyo chupa iko wapi?
Ah, tuliza mkali sister, bado sijamaliza unaanza shobo.
Haya, endelea.
Lakini sikufanikiwa kuichukua hiyo chupa. Kuna muuzauza alinitokea, nikashindwa kuichukua.
Chupa haimo ndani. Atakuwa nani kaichukua?
Hapo ndo sijui sasa. Ila nimekuja kukupa kama intro. Wewe ndo utajua pa kuanzia. Ila wabaya wako ni Abdalla pamoja na mdogo wake Frenki. Huenda waliagiza mwingine kama walivyoniagiza mimi.
Sawa, asante kwa taarifa.
Unyama sister, mimi najikataa.
Tena.
Mbona mnanikimbia? Nyie ni marafiki zangu, mmenitoa kwenye chupa.
Kumbe wewe sio Mwasiti.
Siamini. Wewe ni Mwasiti?
Hapana, mimi sio Mwasiti. Nimewafuata kuwapa shukrani kwa kunisaidia kunitoa kwenye chupa. Asanteni.
Mwasiti mwanangu.
Hapana, mimi sio Mwasiti. Kwani wewe ni nani?
Ni mimi mama yako.
Wewe ni mama yangu? Nini maana ya mama?
Mwanjiwa, huyo sio Mwasiti bali hicho ni kivuli chake. Hakumbuki chochote, ila ana kumbukumbu ndogo sana. Anakumbuka tu hapa ndo sehemu alikuwa anaishi, ndo maana anakuja.
Kwa hiyo unanisaidiaje sasa?
Hapa cha kufanya sasa, tumfanye hakuzoee. Acha kulialia, pia ondoa hofu juu yake.
Sawa.
Tumekuja na sisi tumeshakanyaga kwa mara ya pili.
Tena safari hii na sisi tumeyaoga kabisa.
Mna maana gani?
Ile chupa tumeipata vizuri tu, tukaanza kushauriana, sijui tuilete kwako.
Msiniambie mkairudisha.
Bora tungeirudisha.
Sasa huyu Akawa anasema sijui tufungue tuone kilichopo ndani.
Hapana, sijasema. Yeye ndo alisema, ameanza kunisingizia sasa.
Basi bwana, mara pa chupa ikadondoka ikafunguka. Mara tukaona mtu anatoka kwenye chupa. Kuangalia kwa makini hivi, kumbe Mwasiti. Akaondoka, tunaangalia hivi hivi.
Mmeharibu kila kitu. Yaani nyinyi ni wapumbavu kabisa. Sasa hicho kivuli tunakipata vipi? Hapo ndo mmefanya kazi iwe ngumu zaidi.
Kwa hiyo tunafanyaje kwa sasa?
Naomba muondoke. Tawatafuta kwa muda wangu. Nikiwaangalia natamani kuwameza tu. Toka haraka.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tunafanyaje kuhusu nini?
Hii ishakuwa mtihani sasa. Na tunakoelekea
Twende nyumbani kwanza bwana. Tutatuliza.
Oa, oa, oa. Simameni hapo.
kuna nini tena kaka? Hayo tushamaliza.
Mambo bado hayajaisha. Chupa iko wapi?
Chupa?
Msijifanye hamjui kinachoendelea. Chupa mmeshaichukua, kwa hiyo naombeni mnipatie sasa hivi kabla sijawachafua.
Kaka, hatujachukua chupa sisi.
Mnavyoniona nimetoka kwa Mwanjiwa, amesema chupa imechukuliwa kwenye mazingira ya kutatanisha na aliyefika pale ni wewe.
Kwani kweli mimi nilienda, lakini sikuwa na lengo la kuchukua chupa.
Kwanza toka lini ukaenda kumsalimia mama mkwe wako? Sasa basi, naombeni mnisikilize. Na wapatieni siku mbili mnipatie hiyo chupa, vinginevyo nawapoteza kwenye uso wa dunia.
Na hii si dunia inatuwekea mwaka huu.
Ah, kabisa. Kwa sababu Kibaka anataka chupa, Gilo anataka chupa, Mwanjiwa anataka mwanaye, Mwasiti ndo kabisa anataka kutumaliza.
Kuna kupona hapo kweli?
Sidhani. Ngoja tusubiri miujiza.
Oa. Huyo nani?
Sasa unaniuliza au unajiongelesha? Namjuaje ikiwa wote tuko hapa?
Atakuwa Mwanjiwa. Sasa nenda kamfungulie. Ila mwambie sipo. Sijarudi toka jana.
Naijua hiyo. Yaani niende pale getini awe Mwasiti nife peke yangu? Ha, wapi? Tizi. Twende wote. Kama nikufa tuka wote.
Umeanza masiala eh? Mimi na wewe nani mkubwa?
Mkubwa ni wewe.
Kwa hiyo utaki kuagizwa na mkubwa?
Ha. Kama ni dukani fresh, lakini kuna hatari. Mkubwa ndio huwa anakuwa kipaumbele kwenda kumlinda mdogo wake. Kwa hiyo twende.
Sihitaji ngonjera zako. Nenda kamsikilize.
Nani?
Mimi John.
Ah, kumbe ni wewe mbuzi usiyekuwa na mkia. Shida nini?
Ni nani huyo?
Yule fala niliyokuwa nakwambia ile siku anatufuatilia.
Ah. Msikilize bwana.
Haya, nakusikiliza Mwajuma.
Jina langu sio Mwajuma, naitwa John.
Hilo jina la John walikosea sana kukuita. Kuanzia leo utaitwa Mwajuma.
Sijaja kupigizana kelele na wewe. Abdalla yupo?
Wewe ongea shida yako nikusikilize.
Nimekutana na Mwasiti mtaa wa pili. Kumbe kweli yupo hai?
Hivi wewe ukija hapa huwa hauna cha kuzungumza zaidi ya Mwasiti? Ulipomuona sasa, kamchukue ukaishi naye au muoe kabisa, julikane moja.
Hapana, nilileta taarifa ili kama hamjui alipo tuongozane tukamchukue.
Asante kwa taarifa. Kuna lingine?
Hapana.
Haya, potea.
Wewe ni Mwasiti?
Hapana, mimi sio Mwasiti, ila pia nashangaa watu wananiita Mwasiti, sijui kwa nini. Kwani wewe Mwasiti ukoje?
Mmefanana sana na Mwasiti.
Mwasiti ni nani?
Naomba tukae kidogo tuzungumze kama hautojali.
Sawa.
Mwasiti ni binti ambaye alikuwa anaishi hapa mtaani. Alifanikiwa kuolewa na Abdalla, lakini baada ya hapo alifariki ghafla pasipo kuugua.
Abdalla yeye anaishi wapi?
Anaishi mtaa wa pili kutoka hapa.
Mhm. Ikawaje?
Basi baada ya kufariki tukamzika. Ndio tunashangaa kusikia Mwasiti amerudi, na leo nimefanikiwa kuonana na wewe.
Mhm. Kwa hiyo ukiniangalia mimi ni Mwasiti?
Ndiyo, wewe ni Mwasiti. Sema ninavyokuona, huenda umepoteza kumbukumbu.
Huenda yasemwayo ni kweli.
Kwani wewe umetokea wapi?
Nimetokea kwenye chupa.
Kwenye chupa? Kivipi?
Huwezi amini, nimeona Mwasiti kwa macho yangu.
Hivi tunavyozungumza, nimetoka kuongea naye sasa hivi.
Nani Mwasiti?
Ndiyo, nimeongea naye mambo mengi sana. Pia nimejaribu kumuuliza alipotokea.
Kasemaje?
Ametokea kwenye chupa.
Kwenye chupa hii mbona inachanganya?
Alafu kasema yeye sio Mwasiti.
Habari yako binti?
Salama.
Usinishangae sana. Leo sio mara yako ya kwanza kuniona.
Ndiyo,
Huyo uliokuwa unazungumza naye unamfahamu?
niliyekuwa namfahamu ni kama yeye, lakini huyu anasema sio yeye.
Nani?
Mwasiti.
Ni kweli huyo sio Mwasiti, bali ni kivuli chake. Nataka nikupe kazi na uniahidi utaitimiza.
Sawa.
Unatakiwa kuonana na hicho kivuli cha Mwasiti. Utumie njia yoyote ili uweze kuishi naye hapa kwako.
Nitawezaje ikiwa yule mmesema sio Mwasiti ni kivuli chake? Kwanza hapa tayari imeshanitisha naogopa.
Usiogope, hiyo ni hali ya kawaida, wala hana madhara yoyote. Nimejitolea kumsaidia Mwasiti, kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako.
Sawa, nitajaribu.
Hapana, usiseme nitajaribu, unatakiwa kufanya.
Ni nani? Unamaanisha unataka kulifahamu jina langu? Ndiyo,